Sports Countdown. Sports Countdown ya Super Breakfast.
Haya, tumerudi kunako viwanjani. Ibrahim Kasuga tayari yuko hapa, ni 1:30. Kwanza nikupe taarifa njema kwamba popote pale ulipo unaweza ukajipatia ofa hii ya kibabe kabisa kwa msimu huu wa mavuno kutoka Azam TV. Sasa njoo na shilingi 39,000 tu jipatie kisimbuzi chako bila antena, lakini pia unaweza ukaja na shilingi 49,000 upate kisimbuzi na antena. Hii ni ofa kabambe kabisa ambayo imeanza tangu Agosti mosi mwaka huu na inaisha Septemba 30. Zimesalia siku chache kabisa, ofa hii itakuwa inakimbia inaondoka. Kwa hiyo unaweza kuwahi katika maduka yote ya Azam au unaweza ukaenda kwa mawakala ukajipatia hicho kisimbuzi chako. Na ukishajipatia basi utakuwa umefurahi pamoja na wenzako wengi kwenye tamthilia, utakuwa ukiangalia mechi mbalimbali na mambo mengine mengi ambayo yanaendelea huko Azam TV. Yako mambo mengi nyie yanayoendelea Azam ni mengi kuliko maelekezo. Lakini pia nikukumbushe kwamba kupitia kampeni ya Namthamini East Africa TV sisi bado tunatamani kuendelea kugusa maisha ya watoto wa kike, na zipo taulo za kike za uhakika 5676 ambazo zitawawezesha watoto hao kubaki darasani kwa mwezi mzima. Kwa hiyo tuna uhakika watoto hao zaidi ya 5,000 kwamba watabaki darasani, lakini lengo letu nikukumbushe ni kuhakikisha kwamba watoto zaidi ya 10,000 watabaki darasani na hawatakosa masomo siku 5 mpaka 7 kukosa taulo za kike, kwa sababu wako watoto wanashindwa kuhudhuria darasani kisa tu hawana taulo za kike, pedi hawana. Wanalazimika kutumia vifaa vingine ambavyo sio salama kwenye kujisitiri kwa sababu tu wamekosa taulo za kike. Sasa wewe ungana na wenzako wengi ambao tayari washafika katika ofisi zetu, ziko Mikocheni, mtaa wa Viwandani. Njoo na kiasi chochote kile cha taulo za kike ili kuweza kumwezesha mtoto wa kike kuweza kubaki darasani katika msimu wote wa masomo. Akienda likizo basi iwe ni likizo tu kama likizo nyingine, lakini asipate likizo tu kwa sababu kakosa taulo za kike. Kama huwezi kufika kwa sababu ya umbali au muda unakosa, unaweza kutuma mchango wako kupitia M-Pesa lipa namba 5999900. Narejea tena 5999900. Na wakati unatuma mchango wako kupitia M-Pesa lipa namba, hakikisha jina ni East Africa Television. Lakini pia unaweza ukatuma mchango wako kupitia nambari ya simu ya 0787 63 33 13. Na kukumbusha tena, wakati unatuma mchango wako hakikisha basi jina linalotokea ni East Africa Television. Na mthamini 2023, mimi nachagua kusimama naye, na mimi na wewe utasimama naye, si kwa maneno, kwa vitendo, kwa kuleta taulo za kike hapa katika ofisi zetu. Ibra,
Yeah.
wamerudi.
Wamerudi ila mashabiki wapo Dodoma dakika 15 zilizopita. Mmoja mashabiki nilikuwa na chat naye, nimeambia wapo Dodoma ila timu ilifika. Ila wenye timu wanakuja.
Timu ilikuja. Hao ndio wenye timu.
Yeah, of course mashabiki ndio wenye timu.
Ndio wenye timu yao.
Dhamana.
Kwa hiyo wote. Yaani wanaotoka chini na wanaotoka huko wote
Wanatoka wapi?
wanatoka Ndola.
Ndola leo saa 8 mchana. Ila wale wa basi wale bado wapo njiani. Yeah. Wandola wa ndege bado watafika leo, kwa maana kwamba Simba leo saa 8 mchana.
Hamna ndege. Saa 8 mchana. Afu wale wa basi ndio watakuja pole pole.
Wale wa basi wale mdogo mdogo.
Hai. Basi bwana, sisi tuko hapa tutazihesabu zile sita kubwa kwenye Sport Countdown na Ibra Kasuga ndo huyu hapa. Tunaianza safari yetu hivyo, si ndio?
Yeah.
Nataka kusema kaka Ibra.
6,
Ni idadi ya mipira ya kona waliopiga Getafe kwenye mchezo wa ligi kuu soka nchini Hispania dhidi ya Osasuna, lakini pia ndio idadi hiyo ya mashuti waliopiga kwenye lango la Osasuna, yani magoli yaliyolenga lango kwa maana ya shoot on target. Na katika mchezo huo ambao tulishuhudia Getafe ikiibuka na ushindi wa mabao 3-2, na katika mchezo huo kunako dakika ya 77 ya mchezo huo ilishuhudiwa kwa mara ya kwanza baada ya kipindi cha takriban mwaka mmoja na miezi 8 mchezaji Mason Greenwood akipata nafasi ya kucheza tena soka, ambapo aliingia kuchukua nafasi ya Latasa. Greenwood ambaye yupo kwa mkopo katika klabu ya Getafe akitokea Manchester United ya nchini England alikuwa nje ya uwanja kutokana na kusimamishwa kutokana na tuhuma za udhalilishaji na kujaribu kubaka dhidi ya mpenzi wake. Hivyo jana kwa mara ya kwanza tangu Januari 2022 ilishuhudiwa kwa upande wa Mason Greenwood akipata nafasi ya kucheza, ingawa hakuwa katika kiwango bora, lakini walau alipata nafasi ya kucheza kwa mara nyingine tena katika mchezo wa kimashindano.
5,
Ni idadi ya michezo ya ligi kuu soka nchini Hispania La Liga ambayo klabu ya Real Madrid wameshinda ikiwa ni michezo ya mwanzo mwa msimu. Madrid wameweka rekodi ya kushinda michezo mitano mfululizo ya mwanzoni mwa msimu Kwa msimu wa pili mfululizo, kwani hata msimu uliopita wa 2022-2023 walipata ushindi katika michezo yao yote mitano ya kwanza ya La Liga. Madrid wamefikia rekodi hiyo baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Real Sociedad, mchezo uliochezwa katika dimba la Santiago Bernabeu. Magoli ya ushindi ya Madrid hapo jana yamefungwa na Federico Valverde pamoja na Joselu. Kwa ushindi huu Real Madrid wanaendelea kuongoza ligi wakiwa na jumla ya alama 15, ikiwa tofauti ya alama 2 dhidi ya FC Barcelona wanaoshika nafasi ya pili wakiwa na alama 13. Ukiachana na mchezo wa Real Madrid hapo jana, michezo mingine iliyochezwa hapo jana ilishuhudiwa kwa upande wa Getafe ikipata ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya Osasuna. Villarreal waliifunga Almeria mabao 2-1, wakati Sevilla wao walipata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Las Palmas. Ligi hiyo itaendelea tena hii leo kwa mchezo mmoja, Granada dhidi ya Girona saa 4 usiku.
4,
Ni idadi ya michezo inayochezwa leo kutoka kwenye ligi kubwa tatu barani Ulaya kwa ubora, ambapo michezo hiyo itashuhudiwa kwa upande wa ligi kuu nchini England EPL mchezo mmoja, Hispania La Liga mchezo mmoja, na ligi kuu soka nchini Italia Serie A itapigwa michezo miwili. Nchini Italia kwenye Serie A itachezwa michezo miwili, ambapo Salernitana watacheza dhidi ya Torino saa 1:30 usiku, na mchezo wa mwisho utakuwa ni kati ya Hellas Verona ambao watacheza dhidi ya Bologna saa 3:45 usiku. Kwa upande wa La Liga, Granada dhidi ya Girona saa 4 usiku, na kwa upande wa EPL Nottingham Forest watacheza dhidi ya Burnley, mchezo ambao utapigwa saa 3:45 usiku.
3,
Ni orodha ya timu za Tanzania zinazoshiriki kwenye michuano ya vilabu barani Afrika msimu huu, Simba na Yanga zikiwa zinacheza kwa upande wa michuano ya klabu bingwa, wakati kwa upande wa Singida Fountain Gate wao wanawakilisha Tanzania kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Timu zote hizi zimeanza vyema nafasi ya kuwania michezo ya kucheza hatua ya makundi ya michuano ya CAF msimu huu wa 2022 2023, 2023 2024, ambapo hii ni michezo ya mkondo wa kwanza hatua ya mtoano ya kuwania kuingia katika hatua ya makundi. Kwa upande wa Simba Sports Club ambao wanacheza kwa upande wa michuano ya klabu bingwa walitoka sare mabao 2-2 dhidi ya Power Dynamo ya nchini Zambia, na kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi kinatarajiwa kurejea nchini hii leo majira ya saa 8 mchana wakitokea Ndola, Zambia. Wakati kwa upande wa mabingwa wa Tanzania bara Young Africans wao walifanikiwa kupata ushindi ugenini dhidi ya El Merreikh ya Sudani wa mabao 2-0, mchezo ambao ulipigwa huko nchini Rwanda, na tayari kikosi cha wananchi Yanga kimekwisha rejea nchini. Na upande wa wawakilishi wengine kwa maana ya Singida Fountain Gate ambao wao wanakipiga kwenye michuano ya kombe la shirikisho yani CAF Confederation Cup, walifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0 kwenye mchezo waliocheza dhidi ya Future FC ya nchini Misri, mchezo uliopigwa katika dimba la Azam Complex Chamazi, na bao pekee la mchezo lilifungwa na Elvis Rupia dakika ya 53.
2,
Sawa na michezo ya ligi kuu soka nchini England EPL ya ugenini ambayo Chelsea imeshinda kwenye michezo 16 ya mwisho waliocheza katika viwanja vya ugenini. Chelsea imeweka rekodi hiyo ya kuendelea kusuasua wakiwa ugenini hapo jana mara baada ya kubanwa mbavu kwa kutoka suluhu 0-0 dhidi ya AFC Bournemouth, mchezo uliopigwa katika dimba la Vitality. Suluhu hii inamaanisha sasa Chelsea imeshinda michezo miwili tu kwenye michezo yake 16 ya mwisho waliocheza ugenini kwenye EPL, wakiwa wamefungwa michezo 9 na wametoka sare katika michezo mitano na wameshinda michezo miwili tu. Hivi sasa Chelsea katika msimamo wa ligi kuu nchini England EPL wapo nafasi ya 14, na katika michezo mitano waliocheza msimu huu wameshinda mchezo mmoja, wametoka sare michezo miwili na wamefungwa michezo miwili. Hivyo Chelsea katika michezo mitano ambayo wamecheza wamekusanya alama 5 tu na wapo katika nafasi hiyo ya 14. Lakini pia hapo jana Chelsea wakibana mbavu tulishuhudia mchezo mwingine wa EPL ambapo ulipigwa katika dimba la Goodison Park. Kwa upande wa Arsenal walikuwa wakicheza dhidi ya Everton na kushuhudia Arsenal wakiibuka na ushindi wa bao 1-0. Bao hilo la Arsenal hapo jana limefungwa na Leandro Trossard. Pia Arsenal wameweka rekodi ya kuwa timu iliyocheza michezo mingi ugenini kwenye EPL bila kuruhusu bao tangu kuanza kwa msimu uliopita wa 2022 2023, na wameweka rekodi ya kuwa wameshinda michezo mingi zaidi ugenini, wakiwa wameweka rekodi ya kucheza michezo mingi zaidi ugenini bila kuruhusu bao katika michezo 12, ikiwa ni michezo mitano zaidi ya timu inayofuatia ambao ni Fulham ambao wamecheza michezo 7 ugenini bila kuruhusu bao, yani wamekeep a clean sheet. Mchezo mwingine wa EPL utapigwa hii leo ambapo tutashuhudia Nottingham Forest wakicheza dhidi ya Burnley. Lakini kwa upande wa msimamo wa EPL, Manchester City ndio ambao wanaongoza wakiwa na jumla ya alama 15. Nafasi ya pili wapo Tottenham Hotspur wana alama 13, Liverpool nafasi ya tatu wana alama 13 na Arsenal wanakamata nafasi ya nne wakiwa na alama 12.
Moja.
Ni ushindi pekee walioupata Ferrari msimu wa 2023 msimu wa 2023 kwenye Formula 1, yani langa langa, katika mbio 15 zilizofanyika mpaka hivi sasa. Ferrari imepata ushindi wa kwanza msimu huu baada ya dereva wa timu hiyo Muhispania Carlos Sainz kuibuka mshindi wa mbio za Singapore Grand Prix zilizofanyika jana Septemba 17. Ushindi huu wa Ferrari umekata utawala wa Red Bull ambao walikuwa wameshinda mbio 14 mfululizo ambazo zilikuwa zimefanyika kabla ya mbio za hapo jana. Lakini pia kwa upande wa Carlos Sainz amekata mwendo wa ushindi mfululizo wa Max Verstappen ambaye alikuwa ametoka kuweka rekodi ya kupata ushindi katika mbio 10 mfululizo, lakini Max amepata ushindi katika mbio 12 kati ya mbio 15 ambazo zimekwisha fanyika mpaka hivi sasa. Katika mbio hizo za Singapore Grand Prix hapo jana ilishuhudiwa kwa upande wa Carlos Sainz akiibuka kuwa mshindi, lakini nafasi ya pili ilikamatwa na Mwingereza Lando Norris ambaye anaendesha katika timu ya McLaren, katika nafasi ya pili alimaliza. Lakini kwa upande wa mkongwe na bingwa mara saba wa Formula 1 Mwingereza Lewis Hamilton alimaliza katika nafasi ya tatu akiwa anatoka timu ya Mercedes-Benz. Nafasi ya nne alikamata Charles Leclerc kutoka Ferrari, raia wa Ufaransa. Na kwa upande wa Max Verstappen ambaye ni bingwa mtetezi na bingwa wa dunia mara mbili mfululizo alimaliza katika nafasi ya tano akiwa anaendesha katika timu ya Red Bull. Na hawa ndio madereva watano ambao waliweza kufanya vizuri hapo jana kwenye mbio za Singapore Grand Prix. Hii ndio Sports Countdown kwa siku ya leo, ikiwa ni Jumatatu ya Septemba 18 mwaka 2023.
Bwana, nimefurahi. Leo niambie kuhusu fantasy labda.
Of course fantasy kama kawaida, watu wataendelea kuchungulia na kutazama kwenye eneo zima la kuendelea kukusanya maokoto, kwa sababu leo kuna mchezo mmoja kati ya Nottingham Forest dhidi ya Burnley.
Mimi napenda maokoto.
Maanake watu wataendelea kutazama wachezaji wao ambao wamewapanga kama ambao wapo kwenye timu ambazo zinacheza hii leo, kwa sababu ni game week 5 ya Premier League itakuwa inahitimika hii leo. Maanake mara baada ya mchezo wa hii leo kati ya Nottingham Forest dhidi ya Burnley ndipo ambapo tutaweza kujua sasa kwamba ni mchezaji yupi ambaye ameperform kwa kukusanya alama nyingi zaidi, lakini pia ni mchezaji gani au meneja gani ambaye atakuwa amekusanya alama nyingi zaidi kwa upande wa Fantasy kwenye game week 5. Kwa hiyo jambo kubwa zaidi ni wale ambao tayari wanacheza watakuwa wanasubiri kuona matokeo ya mchezo wa hii leo yanasimamaje. Lakini kwa wale ambao sio wana familia wa Fantasy League, maana yake hii ndio nafasi yao wao kuanza kujiunga na kutengeneza nafasi hiyo ya kuwa kwenye eneo zima la kushinda maokoto kupitia EA Radio Fantasy League. Watembelee tovuti ya www.fantasy.premierleague.com na code number ya kujiunga na EA Radio Fantasy League ni RN0CU5, RN0CU5. Hii ndio code number ya kujiunga na EA Radio Fantasy League. Wakati ukiwa unajiunga na EA Radio Fantasy League kwa kodi hiyo, kisa ni wakumbushe tu ya kwamba huku bana inatoka maokoto kila mwezi kwa mshindi wa kwanza, wa pili na watatu.
Ndio. Okay.
Wale washindi wa mwezi. Mshindi wa kwanza anaondoka na kiasi cha shilingi 450,000. Mshindi wa pili anaondoka na kiasi cha shilingi mshindi wa pili 100,000 na mshindi wa tatu 50,000.
100,000.
Kwa hiyo kuna mzigo wa jiwe sita, kwa maana ya 600,000 ndio ambayo iko mezani watu wanaiwania.
Ya uhakika hiyo.
Kwa hiyo kapange kikosi chako hivi sasa ili uweze kuibuka mshindi wa kila mwezi shilingi 450,000, 150,000. Kumbuka EA Radio Fantasy League inadhaminiwa na DStv Tanzania pamoja na Vodacom.
Ndio.
Na bwana, kupitia Vodacom kwa sasa kuna Itel special kwa ajili yako.
Okay.
Tunasema lengo kubwa hasa kutoka Vodacom ni kufanya wewe kuweza kuishi kidigitali. Kwa hiyo simu utaenda kulipa sawa bwana 20,000, na baada ya hapo utakuwa unakatwa 850 kila siku kwenye kulipa deni lako. Kikubwa tu uweze kupata smartphone. Na hiyo 850 utakapokuwa unalipa ni kama unanunulia vocha, kwa sababu utapata dakika, utapata na MBs pia. Lakini pia vile vile kupitia upande wa DStv ndilo eneo ambalo tunatazama michezo yote ya League, kwa maana kwamba ligi kuu nchini England.
Ndio.
Kwa hiyo ukiwa na DStv, ukiwa na Vodacom ndani ya Fantasy, unapata access ya kutazama vitu vyote. Nitoke tuna takwimu mpaka sasa hizi kwenye Fantasy, mtu anayeongoza duniani ana jumla ya alama 102. Anayeongoza duniani ana alama 102.
Duniani na mbili.
Lakini mtu mwenye alama za chini kabisa kwenye Fantasy ana jumla ya alama 40. Kwa hiyo tunasubiri tuone mchezo huo wa leo Nottingham dhidi ya Burnley utamaliza ukiwa na jumla ya points ngapi kwa watu ambao wataperform.
Nakushukuru sana Ibra Kasuga.
Hakika.
Nashukuru kwa sababu Ibra ametuambia kuhusu maokoto, na mimi nikukumbushe kwamba unaweza kujipatia maokoto kupitia maonesho haya ya kimataifa ya utalii. Sasa Bodi ya Utalii Tanzania inakuletea Swahili International Tourism Expo, sisi kwa kifupi tunaita SITE, ambayo ni onyesho la kitalii la kimataifa